Mimi naitwa Beni Mwanantala. Leo unaweza kujiuliza nina jambo gani kutoka Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA, wala usipate tabu. Tunaendelea na mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo vinaangazia kazi inayofanywa na Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA, hasa katika sekta ya vivuko. Hapa mkoani Lindi kuna kivuko kinaitwa MV Kitunda ambacho kimekuwa kikifanya kazi ya kuvusha watu kutoka upande wa Lindi kuelekea Kitunda. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa zaidi ya milioni 800 kwa ajili ya kukifanyia ukarabati kivuko hicho ambacho kwa sasa kinafanyia ukarabati kule mkoani Mtwara. Lakini kipindi chetu kitaanzia hapa mkoani Lindi. Tutakujuza mengi ambayo yamefanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Naitwa Beni Mwanantala. Karibu tuungane mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu mtazamaji. Karibu sana. Leo TEMESA tupo Lindi. Katika kuhakikisha wananchi wa mkoa huu na maeneo jirani wanapata huduma ya uhakika wa usafiri wa vivuko ndani ya Bahari ya Hindi na kwa maeneo ambayo yanapakana na mito, serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imetoa kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 800 kwa ajili ya ukarabati wa kivuko cha MV Kitunda ambacho kimekuwa kikifanya shughuli za kuvusha wananchi katika eneo la Lindi na Kitunda. Fedha hizi zinasimamiwa kwa ukaribu na Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA. Mtazamaji, tumezungumza na mkuu wa kivuko cha Lindi Kitunda, Fortunatus Mruke, ambaye kwanza ameanza kwa kumpongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha hizi kwa ajili ya ukarabati wa kivuko hiki.
Kwanza napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu kwa jinsi anavyotusaidia sana katika mambo ya vivuko na kuisaidia wakala kufanya ukarabati wa vivuko. Mheshimiwa Rais ametoa zaidi ya milioni 800 kwa ajili ya kufanyia ukarabati wa MV Kitunda, na hilo liwapa faraja wananchi kuona kazi nzuri wanaoifanya katika hii awamu ya sita, na wananchi wana matumaini na serikali yao kuwasikivu, kuwajali. Kwa kweli wanafarijika kwa hilo. Kivuko cha MV Kitunda ni kina muhimu sana katika kuwasaidia wananchi kutoka sehemu moja kwenda nyingine, vile kwa ajili ya mambo ya kiuchumi, kuwasaidia wajawazito kwenda kuvuka, kwenda kujifungua, kusaidia vile kuweza kupata kiuchumi, kusafirisha mizigo na mali zao kwa ajili ya kwenda mahitaji yao maalum.
Kweli mama naona.